Wakala alqadhi, akasema alqadhi na yeye, la yustahabu nuksani min khatmatin fi shahr, haipendezeshwi, haipendezi, la yustahabu, haipendezi annukusani, kupunguza, min khatmati, kupunguza khatma moja, khitma moja, fi shahri, katika mwezi mmoja. Tukisema khitma moja tusije tukafikiria khitma zile za mazikoni, eh? Khitma moja manake kusoma mwanzo mpaka mwisho msafu unaitwa khitma moja. Sasa wanasema haipendezi watu kupunguza min khatmatin fi shahri, kupunguza khitma moja katika mwezi. Yani ikawa we mwezi ukimaliza Ramadhani msafu hamkuumaliza katika kuuswalia kwenye nini? Kwenye Ramadhani. Hiyo haipendezi. Yani inavyotakiwa hasa kwamba angalau basi ukimaliza mwezi na msafu umefanyaje? Khitma moja imekuisha. Ndio hiyo wanagawa juzuu juzuu kila siku. Kwa nini haipendezi kupunguza zaidi ya khitma, chini ya khitma moja katika mwezi? Liyasmaa annasu, ili wasikie watu jamia alqurani, waweze kuisikia Qurani yote angalau kwa Ramadhani nzima wameisikia Qurani yote. Lakini ukipiga alhakum takathuru kila siku, alhakum taka mpaka walkul wallahu, inamaliza Ramadhani mtu hajasikia kisomo chote. Lakini ukiwapigia juzuu moja moja mpaka Ramadhani ikiisha, wale maamuma wanakuwa angalau wameisikia Qur'ani nzima kwa mwezi wa Ramadhani. Itakuwa ipatikana suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi ilikuwa kila Ramadhani yeye alikuwa mwalimu wake anakuja kumsikiliza Qur'ani nzima. Mwaka wa mwisho kufa ndio alisikilizwa mara ngapi? Mara mbili. Basi angalau na sisi tuwasikilizishe maamuma wetu angalau kwa mwaka mzima, angalau mwezi mmoja wa Ramadhani wawe wameisikia angalau Qur'ani yote kwenye sala. Lakini na wale maimamu na wao watakuwa wamepata kuisoma pia Qur'ani nzima angalau yote kwa mwezi mzima. Lakini haya kuna siri kubwa jamani, eh? Humu misikitini kuna siri kubwa, msione hivi. Usije ukashangaa tu kwamba kwa nini watu wanasoma alhaakum takathuru tu. Saa nyingine shekhe, inakuwa wale maimamu wa pale hawawezi kuisoma Qur'ani zaidi ya hizo sura. Tusidanganyane hata kwa kutizama msafu hivi. Na kama huamini, siku moja mchukue huyo imamu katika wale walhakum takathuru, maimamuma wale waseme jamani, wawaambie leo tunataka tuswalishwe juzuu moja moja, halafu uone kama hawakuwapisha watu wengine wataukimbia uimamu. Kusoma Qur'ani si maskhara bo. Sasa kwa mkutano tusoma Qur'ani vizuri, si hizi sura ndogo ndogo kila siku. Lakini tena uingie kwa bahari kuu, yawezekana toka azaliwe kwa hajasoma hapo, toka alipotoka chuoni, kahitimu chuoni, lakini toka siku alipoacha msafu chuoni uko mbele yeye hajasoma hapo tena hatali. Lazima ang'ang'ane na alhaakum takathur, azijua kwa ghibu hizo. Saa nyingine shekhe, siri iliyopo ni hiyo. Lakini na sisi tunatakiwa sasa tuhame, tukue. Wenzetu weshahama huku tuliko sisi, na sisi tuhameni jamani. Sasa hivi baadhi ya watu wamehama katika kuswali tarawehe kwa kuangalia juzuu wa msafu, kukaa na msafu. Baadhi ya watu washahama huko, na sisi bado tumeganda hapo. Tunatakiwa tufike siku na sisi tutoke hapo. Twatoka vipi? Si tuna vijana wanaokuwa wanahifadhi Qur'ani, tunafahamiana eh? Tunao vijana wanaohifadhi Qur'ani, tena maskini tuwapa shida sana. Saa nyingine wanakuwa twawahifadhisha, weshahifadhi, lakini hawana pa kufanyia mazoezi, hawana pa kufanyia mazoezi. Sasa mazoezi wafanye humo siku za Ramadhani, tunaelewana eh? Wale wanachaguliwa wanaletwa misikitini, wanakuwa maimamu, wanapiga hapa, hawashiki kitu, lakini hapa nyuma awepo mtu ashike. Tunafahamiana? Kwa sababu si kwamba toka hifadhi kwamba atakuwa hachanganyikiwi, ili akipita hapa pale akachanganyikiwa apate wa kumkumbusha.
Hapa itakuwa kwanza tunaihifadhi ile Qur'ani na tunawalea wale vijana waweze kuganda ile Qur'ani na tunawapa mazoezi mazuri. Sasa hivi misikiti mengi shekhe wanafanya hivyo. Tena kwenye misikiti ambayo kidogo ina wafadhili wazuri, vijana wanalipwa. Kwa mfano kama South Africa kuna vijana wengi wa Tanzania shekhe, ikifika Ramadhani wanasafiri kwenda South Africa kwenda kuswalisha watu tarawehe, na wakirudi wanarudi na hela zao za kutumia, wale mahafidh waliohifadhi. Kwa wale ambao tayari wana hizo niseme sijui nini hizo channel zao, wanachukua vijana wanawapeleka, wanakwenda kuswalisha tarawehe. Tarawehe hiyo ya kutokutizama pahala. Na vijana tunao, hatuna jamani. Mimi naamini hata hapo chuoni kwa Mwalimu Haji wapo waliohifadhi juzuu 30. Mwalimu Haji walete tu hapo. Unawapanga mwenyewe, unawaleta. Sheikh Ali pia anao yule pale. Na wote wanao. Wapo tu vijana. Lakini pa kutumia hatuwapi. Kwa hiyo inafika siku Allah tuepushe mbali, wanakwenda kuziimbia tarabu. Natakiwa tuwaraghibishe vijana. Tutawaragibisha kwa kuwaleka kule mbele mbele. Basi wewe unabakia na ushekhe wako unao pale pale, wala hawakunyang'anyi eh? Usiogope kunyang'anywa uimamu na ushekhe. Usiogope. Wewe utabakia kuwa kama ndio imamu, wewe ndio imamu, tena utapata heshima zaidi. Na wao watakuheshimu, watakuwa wanajua kwamba imamu wetu ni fulani. Lakini wallahi mpaka wa maamuma watapenda jinsi ya msikiti utakapokuwa unaendeshwa, kwa sababu vijana wanapewa vipaumbele na wanakuwepo, wanaona kwamba wanapata zile nafasi, wanatumia. Si kuwaandalia tu, tunaita nini graduation, tukawaingiza saa nyingine wakapata husda. Ndio tunapoonyesha sisi eh? Tunaandaa sijui ndio graduation, japo hatuiti hivyo, tubadilisha jina jingine, si tuahitaje sijui mashindani tunasema eh? Nisameheni sijasema dhambi eh? Ehe. Tunahitaji jamani. Tutasikia leo kuna ghafla ya tahfidhi al-Qur'an, sio? Basi tunakaa pale na kuja kuwatizama vijana watupiwa haya. Sawa, yale ni maandalizi pia, lakini maandalizi mafupi, kwa sababu anasoma aya zake sana 6, 7, 10, 20, 200. Kisha fanyaje? Wala hazifiki 200, maana anawekwa pale dakika zake ngapi? Kwenye kiti. Naambiwa sasa hivi atakuja aliohifadhi 30 atatusomea. Anakaa kama hapa, anatupiwa mapande haya, si ndio? Dakika ngapi akaa pale? Afika nusu saa. Anakuwa akasoma msafu mzima. Si anatupiwa tu aya upande huu kidogo aonekane kaongoza, akitupiwa kule kakamata, yajua anaonekana yuko vizuri basi, lakini hajasoma wote. Na umo umo husda zapatikana eh? Tunawaalika watu waje kutizama, wengine shekhe mahasidi, na ndio unakuta leo vijana wa tahfidhi al-Qur'ani katika vijana waliokuwa wanapata husda asilimia kubwa sasa hivi vijana wanahusudiwa. Saa nyingine mashekhe na mpaka mashuleni hayo hayo vile vile wanahusudika mpaka mashuleni kwa sababu kama hizo. Graduation, naambiwa yule kijana anakuja anapanda pale amepata division 1, wewe unafikiri unaosha mwanao division, mimi wa kwangu kapata division 0. Afikiri wengine warizika. Wanafanya mahusda umo umo watu. Unakuta mtoto wako alikuwa anasoma vizuri grade 1, sasa anaanza kuanguka vioni, anaanza kukimbia, anaanza kudondoka na hivi na hivi. Allah awastiri na atustiri sote. Kwa hiyo sehemu za kutumia ni hizi za misikitini jamani. Na ndiyo maana hasa uzuri kila madrasa, uzuri hasa kila madrasa iwe na nini? Iwe na msikiti. Manake wanatengenezwa madrasa, halafu unasema Kiswahili mmoja anasema yale manjonjo yao yanakuja wanakuja kuyaonyesha wapi? Ni msikiti. Kwa hiyo wasikilizishwe watu khitma moja angalau kwa mwezi mmoja. Wala yazidu ala khitmatin, wasizidishiwe khitma moja. Kwa nini? Karahiyatal mashaka, Kwa kuchukia wasije wakatiwa watu nini tabu, ala man khalfahu, juu ya wale watakaokuwa nyuma yake ni maamuma wake wasipate tabu. Juzuu moja moja tu inatosha kwa sasa, ni kiasi. Lakini hiyo moja ndio alivyosema ipate wasomaji. Ikiwa si msomaji, hiyo moja itakuwa nini? Italeta mashaka. Mtu anakwenda ya kwanza, ya pili kakosea karudi, ya pili kakosea karudi. Hiyo moja pia itakuwa kubwa. Watakdiri bihali nasi aula, lakini nasema takdiri, kukadiria, bihali nasi, kwa mujibu wa hali za watu, aula, ni kitu bora zaidi. Tizama watu wako, maamuma wako, uende kwa mujibu wa hali zao. Kwa hiyo na hali maulamaa walioipanga kwamba wakaona hii ndiyo ya kiasi sawa sawa kwa sasa yawezekana, ndiyo ya kuwasikiliza hitma moja kwa mwezi mzima. Sasa hiyo bwana, kila mmoja aweza kukipatikana wasomaji waliokuwa wako wazuri. Hakuna mtu ashindwa kuswali kwa juzuu moja. Saa moja tu shekhe, watu wamemaliza juzuu nzima, saa moja tu wamemaliza, wamekwenda sana saa na nusu, saa na nusu shekhe, watu sio wanasimama kwenye mpira hiyo dakika 90 au sio? Sio dakika 90, si ndio saa moja na nusu ile, sio wanasimama tena mchangamfu bado. Ukifanya masara zinaweza kufika 120, wakitoka do waongezewa na 30, 120, pia asimama vizuri, si ndio? Ngoma imekwenda mpaka na matuta yanapigwa. Wasomaji tu wapatikane wazuri. Watakdiru bihali nasi aula, na kukadiria kwa mujibu wa hali za watu ni bora zaidi. Fa innahu, kwa sababu law ittafaka jamaa, kama watakubaliana kundi fulani ambalo yardhauna bitatwili, wao wakawa wanaridhika kurefushiwa, kana afdal, basi itakuwa ni bora kurefusha. Yani kama sie muhajirina mathalani hapa maamuma wetu wote wakawa wanaridhika, bwana sisi juzuu moja bwana ndogo tupige 4, si ndio? Basi itakuwa bora kwenda na 4. Lakini sio wewe imamu kushakuwa mcha Mungu wewe ukajiona wewe ndio ukafanya watu wote wako kama wewe. Eti kwa sababu amekuja muhajirina ukaona watu walio muhajirina watu wa sunna vizuri. Hapana, pengine wengine wala hawana sunna Wapenda tu na wao kile kitu wakuwa nao wanataka waisikie Qur'ani yote kwa mwezi mzima, wanaona kwamba hawapati kuisikiza, wameona pale twapata, wanakuja. Sasa kama wanakuja muwalee, msiwafukuze. Kuwalea si kuwapa pesa, ni kuwaswalisha sala ambayo haitawapa nini mashaka, kwa kuwarefushia sana. Kuwarefushia kuko kwa aina mbili, narudia tena, kuwarefushia kwenye kisimamo, lakini pia kuwarefushia kuanza kuwasalisha. Narudia, kuwarefushia kwenye kisimamo na kuwarefushia kwa maana ya kuanza kuwasalisha. Nafafanua, kuwarefushia kwenye kisimamo ni kule kusoma zaidi mpaka watu ikawa wanachoka kusimama, nafahamika, haitakiwi. Lakini pia kuwarefushia kwenye kuanza kusimama, kwamba watu tushamaliza kuswalisha, kwanza wewe ukawa watu wasimame uanze sala ya tarawehe, kwanza wewe ukapitisha ya kwako pengine mpaka saa 3 huko ndo watu wanaanza kuswali nini tarawehe. Wakati watu wakifika saa 3 watu hawatakao washafika majumbani washalala, nafahamika. Sasa wewe pengine ukishamaliza kuswaliisha kwanza watoa mawaidha kwanza, si ndio? Watoa watu wasubiri mpaka shekhe, wewe utaona wayapenda mawaidha yako, zingine hayasikii watu hawasikilizi. Weshashiba uje usema wewe bwana, hebu kaa kitako, sisi tuanze kuswali tarawih tuondoke tukadhale. Wewe unshika tu watu wa mawaidha, Allah asema, mtume asema. Shekhe utapelekea kukadhibishwa Allah na mtume wake. Nafahamika? Watu watavyopenda kwamba akimaliza kuswalisha wafanyeje? Waanze. Kuna wengine leo kusema tuswali sunna pia waona wawacheleweshe. Hilo basi angalau tupate na rakaa mbili kwanza, si ndio? Basi waona wacherewa wao. Sijasema kwamba paswaliwa sunna Tufahamiane.
Lakini hawasirefushiwe urefushaji wa kuchukia. Uangalie hali nasi ni aula zaidi. Kama kuna taarifa inataka kutolewa, si vibaya kusimama watu wakatoa nini taarifa, wakatoa tangazo, lakini watoe kwa kuangalia tena, maana kama sie wengine twapenda kusema, tutasimama kutoa taarifa tena, hiyo taarifa tutaitoa na vionjoonjo nusu saa nzima twaitumia. Kwa hiyo nasema fa innahu law ittafaka jamaa, kama wataafikiana kikundi fulani, yardhauna bitatwili, wakawa wanaridhika wao kurefushiwa, kana afdal, ni bora zaidi. Kama kala Abu Dharri, kama alivyosema Abu Dharri, kasema hivi: kumna maa nabii sallallahu alaihi wasallama, tulisimama pamoja na Mtume, hata khashina, mpaka tukawa tunaogopa an yafutana alfalaha, kupitwa na daku. Alfalaha huna bimaana taami au suhuri, eh? Kwa sababu hapa Mtume alikuwa anawapigisha hivi kwa sababu wamefanyaje? Wameridhika wao, wamesimama mpaka sema tunaogopa kupitwa na daku, yani mpaka tena time za kula daku hizo, sema sasa hapa tutakosa daku mara moja, muda utaisha. Yani sahuri, eh? Alfalahi bimaana sahur, daku. Wa kana alqari, asema alikuwa msomaji kwa maana imamu, yaqra'u bil miataini, akisoma aya 200. Hiyo ni rakaa moja 200. Ukisoma rakaa moja 200 ndio utamaliza alfajiri hivyo, time za kula daku tena tena kwa kupumzika pumzika. Tumefahamiana jamani? Haya, salatu duha. Tumemaliza kiamu Ramadhan, tunakuja na sala ya duha. Kwanza fadhluha, fadhila au ubora wa sala ya duha. Fadhluha, fadhila za sala ya duha. Warada fi fadhli salati duha, imepokelewa hadithi katika sala za duha, ahadithun kathira, hadithi nyingi tu. Nadhkuru minha, tutataja katika hizo mayali hizi zifuatazo. Kwanza, an Abi Dharri, kutoka kwa Abu Dharri radhiyallahu anhu kala, Allah mridhia, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, yusbihu, inapambazukiwa, ala, ni wajibu, kulla sulama, kwa kila kiungo, min ahadikum, cha mmoja wenu kinawajibikiwa sadaka, kutoa sadaka. Yusbihu, inapambazukiwa, ala, ni wajibu, kulla sulama, ya kila kiungo, min ahadikum, cha mmoja wenu kinawajibikiwa kila asubuhi kukicha sadaka, kila kiungo kitoe nini? Sadaka. Na binadamu ana viungo 360. Kwa hiyo kila siku unatakiwa kila kiungo kimoja iwe umekitolea nini? Sadaka. Kwa maana utoe sadaka 360 kila siku, ni wajibu hicho kitu. Ala fakullu. Sasa aliposema hivi Mtume, masahaba wakasema, sisi twaweza wapi sadaka hizo, mtu kula yake yamshinda. Mtume akasema fakullu tasbihatin sadaka, akasema kila tasbihi ni sadaka. Ile kusema subhanallah ni sadaka hiyo. Kwa hiyo kama utasema hizo subhanallah subhanallah mara 360 utakuwa tayari umeshatoa nini? Ushamaliza kuvitolea sadaka viungo vyako vyote 360. Ile kusema subhanallah ni sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaka, na kila tahmidi, yani kusema alhamdulillah alhamdulillah pia ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaka, na kila tahlili ni sadaka. Ile la ilaha illallah la ilaha illallah ndio tahlili, pia ni sadaka. Wa kullu takbiratin sadaka, kila takbira kusema Allahu akbar Allahu akbar wallahu ni sadaka. Wa amru bil ma'rufi sadaka, kuamrisha mema pia ni sadaka. Wa nahyi anil munkari sadaka, kukataza mabaya pia sadaka. Kwa hiyo wewe ni kufanya kama tasbihi zako zikifika 360 itakuwa umeshatimiza nini? Wajibu wa sadaka ya viungo vyako. Lakini akasema wayajziu min dhalika, inatosheleza vyote hivyo viungo rakaatani, rakaa mbili.
Wayujziu, inatosheleza min dhalika, kwenye deni la 360 inatoshelezwa na rakaatani, na rakaa mbili ya rakaahuma atakazoziswali minadduha, za dhuha. Yani ukiswali rakaa mbili ya dhuha, basi tayari 360 zote sadaka za viungo zako umeshatekeleza. Nafahamika? Yani ukisema subhanallah subhanallah mara 360 ushatoa hizo sadaka za viungo wako. Ukisema alhamdulillah mara hiyo, au Allahu akbar au la ilaha illallah, umeshatekeleza. Lakini yote hayo yanakavwa na nini? Rakaa mbili za dhuha ukisali ishatosheleza sadaka zote hizo, na ndio wepesi zaidi eh? Hadithi rawahu Ahmadi wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi, kuonyesha hiyo fadhila ya ruha eh? Pili, wali Ahmadi, kutokana na Imamu Ahmadi wa Abi Daudi na Abu Daudi, amepokea hadithi an Buraida, kutoka kwa Buraida anasema anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema fil insani, kwa mwanadamu, situna wa thalatha miati, ana 360 mifsali viungo. Situna wa thalathamia, ana 360 mifsali viungo. Alaihi, ni wajibu wa viungo hivyo, an yatasaddaka, kutolea sadaka, an kulli mifsalin, kukitolea sadaka kila kiungo, minha, katika viungo hivyo ni wajibu sadaka, kukitolea sadaka. Kalu, masahaba wakasema, famani alladhi, nani ambaye yatiku dhalika, anaweza kufanya hivyo ya Rasulullah? E mjumbe, sadaka 360 nani yaweza? Kwa maana hatuwezi, si maskini ya Mungu. Kala, Mtume akasema, annakhama, lile koho koho ile unalokwangura kwa ukatema, msichokiweza mie, maana mie bwana Allah kanyima hicho kitu, mie nikwangure pa nipeleke huko kwa huko. Kujitahidi nikasema nikilete huku siwezi, na nikilazimisha hivyo nitatapika lazima, na nitakuwa tena mchana mzima basi siko vizuri. Ile chumvi tena ije huku, kama imekuja ile si chumvi chumvi ile, au sio? Lakini huwa una watu mafundi, mtu anafanya kakileta, namuona sijui hata sijui manake ana ufundi gani wa kukitoa akakileta. Mie kwangu shida kubwa hiyo shehe. Unaweza kana nimekwanyua kwani kameza ukaona hey, ushehe vipi shehe, siwezi. Siwezi kwa sababu mbili. Moja, hicho kukileta sina kiletaje, na nikisema siku hebu ngoja nijilazimishe shehe, nitatapika tu. Na hapo kikishakuja hicho, nitakaa siko vyema siku hiyo, kwa sababu tena ile ladha ile nitakuwa naikumbuka time zote. Lakini huko kwa huko ladha siikumbuki. Sijakwambieni kwamba ndio kufanya hivyo ndio wajibu wala sunna eh? Sio mkasema kwamba hiyo ndio nilikuwa darasani nimesema hivyo, nimesema mie udhaifu wangu uko hivyo. Sasa Mtume anasema nakhama, nilikuwa nafahamisha nakhama ni nini. Tunaita kohozi, sio waliita koho, unavoliita mwenyewe wenyewe utakorombwe, sio waliita, unavoliita kwenu liite. Waarabu waita nakhama. Kwa hiyo Mtume akawaambia waliposalamika kwamba sie sadaka 360 kuzitoa hatuna uwezo, Mtume akawaambia annakhama, lile kohozi fi masjidi, lililotemwa msikitini, haitakiwi kutemwa eh? Lakini ndio mtu ukatema, yadfanuha, wewe ukalizika au shay'in, au chochote kile katika kilichotiwa msikitini, yanhihi, mtu akakiondoa kitu hicho, anitariki, pengine njiani, pengine kuna jiwe njiani, kuna utafu njiani, ukauondoa. Fa in lam basi ni sadaka pia eh? Fa in lam yakdir, kama mtu hana uwezo hata wa kuondoa hilo kohozi msikitini, hana uwezo wa kuondoa uchafu njiani, farakatani, basi atarakaa mbili za kushinda, adduha za duha, tujizi anhu, hizo zinatosheleza kwa sadaka yote. Kwa hiyo ukikuta kohozi msikitini tupo ukalizoa ukalitupa, au uchafu msikitini ukautoa, ni katika sadaka pia hiyo. Umepita njiani ukakuta kitu kiko njiani ambacho kinawakera wapitaji ukaondoa, ni katika sadaka. Kwa hiyo sadaka si lazima ya kutoa pesa, kuonyesha kwamba haimshindi mtu. Na kama yote hayo washindwa, rakaa mbili Mtume anasema yatosheleza zote hizo za duha. Kala Shaukani, amesema Imam Shaukani, Jamani, adhana bado? Bado adhana? Muadhini yuko?